Magavana 45 walioapishwa leo, magavana 7 walikuwa ni wanawake. Hii ikiwa ni ndio idadi kubwa ya wanawake kupata uongozi wa juu zaidi kwenye kaunti. Mwanahabari wetu Bella Mbosom anatuarifu zaidi.
Sherehe za kuwaapisha magavana wa kaunti 45 zilipamba siku ya Alhamisi, huku 7 wa magavana hao wakiwa wanawake. Aliyekuwa mwakilishi wanawake Gladys Wanga aliapishwa kama gavana katika uga wa Homa Bay.
I, Honorable Gladys Atieno Nyasuna Wanga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Wavinya Ndeti aliapishwa katika uga wa Kenyatta mjini Machakos, hafla iliyohudhuriwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
To the great people of Machakos County, thank you for bestowing upon me this great responsibility and the noble duty of leading you and working towards the transformation of Machakos County.
Cecily Mbarire ambaye amewahi kuwa mbunge wa eneo bunge la Runyenjes aliapishwa kama gavana wa Embu katika nyanja za chuo kikuu cha Embu. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Meru ambapo Kawira Mwangaza aliyempiku kigogo Kiraitu Murungi aliapishwa katika uga wa Kinoru.
Honorable Bishop Kawira Mwangaza, do swear that I shall always truly and get the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County.
Wengine walioapishwa wakiwemo Anne Waiguru wa Kirinyaga ambaye amehifadhi kiti chake cha ugavana. Susan Kihika aliapishwa kama gavana wa tatu wa kaunti ya Nakuru.
And the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Machani aliyekuwa naibu gavana kaunti ya Kwale akichaguliwa kama gavana wa pili wa kaunti hiyo. Bellamy Boson, Look Up TV.
Na mwongera.